Muda mwingi sana katika kudiagnose tatizo, tutumie muda zaidi katika kusikia, je, tunahitaji kuhamasisha ushiriki wa vijana? Kama jibu ni ndio, ni mbinu gani, ni mikakati gani tuweze kuitumia katika kufikia hilo lengo? Kwa kuanzia, nitawapa dakika 5 5 kila mmoja, na mimi ningependa kutumia demokrasia kwa sababu najua hapa inawezekana kila mmoja anataka kuwa wa kwanza kuzungumza au kila mmoja anataka kuwa wa mwisho kuzungumza. Sasa ngoja nitumie demokrasia. Ambaye angependa kuanza nimkaribishe, akimaliza atatuchagulia ambaye angependa afuatie. Haya, mmoja wenu ajitolee. Mwanaisha, karibu. Ukimaliza utachagua nani azungumze.
Kama nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa Mwanaisha Zuberi Mndeme, ni katibu wa Ngome Vijana wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia ni waziri kivuli wa maji. Tuko hapo kwa ajili ya kuweza kujadili nini kifanyike ili kuongeza ushiriki wa kwenye siasa na uongozi. Ni kweli kwamba tuna ushiriki mdogo wa siasa katika siasa na uongozi, na kuna sababu nyingi ambazo zimepelekea tulipofika hapa. Na sababu mojawapo ambayo mimi ninaiona iliyopelekea tufike hapa ni sheria na mazingira ambayo sio rafiki ya kufanya siasa. Mimi niligombea ubunge jimbo la Kigamboni 2020, na katika experience ambayo nilioipata wakati nagombea ule ubunge, kulikuwa kuna matumizi mabaya ya jeshi la polisi. Ilikuwa inafikia hatua polisi wanakuja na kura feki ndani ya kituo cha polisi. Kwa mazingira ya kijana, tena kijana mwanamke anakutana na tukio kama lile la polisi kuingia na kura feki, sio rahisi huyo kijana tena arudi au ashiriki siasa tena. Lakini pia katika uchaguzi huo huo tuliweza kushuhudia mambo mengi, ikiwemo baadhi ya polisi kuweza kuwatoa mawakala kwa kutumia nguvu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yaliyotokea, na kama alivyosema Baruani, tusirudi nyuma, lakini nafikiri mabadiliko ya sheria yanapaswa yaweze kufanyiwe kazi ili kuongeza ushiriki wa vijana katika siasa na vyombo vya maamuzi moja kwa moja. Na najua kuna miswada ambayo sasa hivi inapitiwa, na nashauri kwamba katika miswada ambayo inapitiwa sasa hivi ili iweze kufanyiwa maamuzi, vijana sauti zao zinabidi zisikike, ili mwisho wa siku sheria ambazo tunazipata basi ziweze kuwa na jicho la kuweza kumsaidia kijana ili ushiriki uongezeke. Sababu nyingine ambayo mimi naiona ambayo pia inapunguza ushiriki wa vijana, uongozi, nadhani tuna shida ya kupata elimu juu ya maadili na uongozi kwa ujumla. Asubuhi tulipata nafasi ya kumsikiliza Dada Tike pamoja na Max Melon akieleza kwamba kwa wale viongozi ambao wamepita kwenye asasi za kiraia na NGO wana uwezo wa kuongoza zaidi au labda kushiriki siasa katika mlengo ambao ni mzuri zaidi. Mimi pia kwenye hilo na experience moja, nilipata nafasi ya kuwa mkurugenzi wa taasisi, na katika hiyo nafasi tulikuwa kuna program ambayo ilikuwa ni mentorship program, ambapo niliweza kupata nafasi ya kuwa mentored na Mama Helen Kijo Bisimba kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo nafikiri pia sababu mojawapo ya vijana ambao tuko kwenye siasa kushindwa kushiriki ni ile kukosa uelewa wa uongozi. Yaani kijana of course anaingia, ndio tunakuja sasa kwenye hii swala la uchawa, kwamba kwa sababu mtu anakuwa anaingia kwenye uongozi hajui ajenda ambayo inamfanya yeye aingie kwenye uongozi, hajui labda vision ya chama, hajui chochote. Kwa mwisho wa siku anakuwa haelewi kwa nini anakuwa katika uongozi. Anakosa ethics za kujua kwamba kama ni kiongozi au kama umepata nafasi ya madaraka, nini unapaswa ufanye, maadili ya uongozi ni nini. Na alishakuwa na maadili ya uongozi, unatakiwa uweje kwenye ethics. Mimi nafasi ambayo nilipata ya kuwa na Mama Bisimba, like anakufundisha unatakiwa uvaeje, uongee vipi, tunapoongelea integrity, tunapo hivyo. Kwa hiyo unajikuta kwamba kijana huyu haelewi, na mwisho wa siku ndio tunasema hao vijana wanapewa madaraka, lakini anakuwa mbunge anafikiria kununua gari la kifahari, anapewa ubunge anafikiria kwamba nitajenga nyumba ya kifahari. Kwa hiyo nadhani hiyo ni sababu mojawapo. Na ya mwisho ambayo mimi naiona, ambayo of course ni sababu lakini pia inabidi tuiangalie kwa jicho la ujana, ni kwa upande wa Zanzibar. Zanzibar wanafanya uchaguzi wa siku mbili, na uchaguzi wa siku mbili ambao wanaofanya Zanzibar unapelekea kwamba kuna machafuko mengi, sababu hakuna logic ya kufanya uchaguzi wa siku mbili. Kwa nini bado tunafanya uchaguzi wa siku moja? Kwa hiyo ile transition ya ule uchaguzi wa siku mbili kunakuwa kuna mambo mengi yanatokea. Tumeweza pia kupata ushuhuda mbalimbali, vifaru vinakuja, watu wanauliwa, wanakuwa vilema. Sasa huyu kijana ambaye leo ameshuhudia ndugu yake amekata miguu, ndugu yake amefariki, ni shida tena kurudi na kuweza kushiriki kwenye uchaguzi na siasa. Kwa hiyo mimi nadhani tuna kama taifa Kuna haja ya kuhakikisha kwamba mambo makubwa matatu ya kufanyiwa kazi ili kuweza kuhakikisha ushiriki wa vijana uongezeke, kwa maana ya mabadiliko ya sheria ikiwemo sheria ya jeshi la polisi, vijana tupewe elimu kuhusu uongozi na kujua kwa nini tunakuwa viongozi, maadili. Tuna 77% ya vijana ambao wamezaliwa, ina maana sasa ni miaka 2091 mpaka 2000 na mpaka sasa hivi. Sasa vijana tunaelewa kwamba kwa nini maana uzalendo, nini maana kulitumikia, nini maana kulitumikia taifa.
Sekunde 30.
Kwa hiyo nadhani tuna mkakati wa kitaifa au vijana ambao tunasema Generation Z, tufundishwe kwamba kwa nini tunapaswa kuwa wazalendo wa nchi yetu. Nashukuru.
Asante sana. Asante sana Mwanaisha. Tuchagulie nani afuatie kuzungumza.
Namwomba Twaha afuatie.
Haya, Twaha karibu.
Asante. Ni namna gani tufanye kuchochea kama mada ambavyo tumetumiwa na tumejiandaa nayo. Mada ilikuwa inasema kurudisha hamu ya vijana wengi kushiriki uchaguzi hususan kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwanza, jambo la kwanza kabisa, kama vijana tuna wajibu wa kubeba ajenda kuwaelimisha vijana wetu wa Kitanzania kwamba ajira, siasa sio ajira. Kwa sababu jambo kubwa ambalo limekatisha tamaa vijana ni ile hamahama ya vijana ambao serikali imezalisha vijana wengi sana wako mtaani hawana ajira. Zamani watu wakimaliza vyuo au wasiposoma, ardhi ya Tanzania ilikuwa inaruhusu kulima bila mbolea, kwa hiyo wazee wetu walilima mashamba. Lakini sasa hivi kulima bila mbolea ni changamoto. Kwa hiyo serikali imezalisha vijana wengi sana mtaani, hawajawapa ajira. Serikali imesababisha hapa tulipofika. Kwa sababu gani? Vijana wengi wako mtaani wanajitafuta, wapo wanaobeti wanabeti, wamegeuza hiyo kuwa ni ajira, wanabeti. Wapo wanaofanya bodaboda wamegeuza kuwa ni ajira yao, wengine wanafanya bajaji. Lakini sasa wapo wengine ambao wamejitafuta, wameingia kwenye siasa kwa lengo moja tu, wanatafuta ajira, na wamesahau kujua kwamba siasa sio ajira, siasa ni sehemu ya kupigania maslahi ya taifa. Na wengine vijana tumeendesha siasa kwa kubeba chuki za viongozi wa vyama vyetu. Tumechukiana wakati wote, hatuaminiani, hatuna sauti ya pamoja. Hapo ndipo tulikotoka na tulikokosea. Na wanasema ili kurejesha hamu, maeneo mengi yanapotea. Hata kwenye ndoa pia kuna wakati hamu ya ndoa, tendo la ndoa inapotea. Lakini kwenye siasa tumepoteza hamu ya tendo la siasa. Kwa sababu gani? Serikali imepola ushindi walioshinda wakati mwingi, na vijana wengi walishiriki katika siasa, walikwenda kupiga kura. Hiyo haikutosha, serikali iliteka, iliua hadharani ili kutisha vijana wasishiriki siasa kwa lengo moja tu: tuue, tuteke, tufunge, tulete sheria kandamizi, uchochezi, ili kufifisha ndoto za vijana, kuua mijadala kwenye vyuo. Leo hii ukienda UDSM, stori ikitoka kubwa sana pale UDOM, aidha kuna mwanafunzi amebakwa au kuna mwanafunzi amepotea. Usikii mijadala mikubwa kwenye vyuo. Serikali inaruhusu UVCCM tu wanafanya siasa kwenye vyuo. Wanafunzi waliofanya siasa kwenye vyuo walifukuza vyuo. Mkakati wa kufifisha ndoto ya vijana, kwa sababu wapo mtaani, wameshindwa kuwahudumia, tukiwaruhusu wawe huru wataisumbua serikali. Wametufikisha hapa tulipofika. Kama vijana wa vyama vya siasa tuna wajibu wa kuungana na wale vijana wasiokuwa na vyama vya siasa, kwanza kuwa na sauti moja ya vijana, tukajua nini tunakipigania. Jambo la kupigania, ukisoma kwenye rasimu ya Jaji Sinde Warioba, Jaji Sinde Warioba licha ya kuanza siasa, Jaji Sinde Warioba ameanza muda mrefu sana na amesimama na msimamo wake mpaka leo. Mwaka 1966 Jaji Sinde Warioba alikuwa ni wakili mkuu wa serikali akiwa na miaka 26. Mpaka leo ameandika rasimu ya nchi, hajaisaliti mzee wa Jaji Sinde Warioba. Kwenye rasimu ya Jaji Sinde Warioba kuna baraza la vijana la taifa, baraza la kuunganisha vijana wote nchi nzima, tuwe na sauti moja kupigania maslahi ya vijana. Sasa hivi tunagawa, wametugawa kwa mlengo wa kivyama, hatuna sauti ya pamoja.
Hii ni changamoto kubwa sana kama taifa. Kwa hiyo ombwe langu kwa sasa, kwanza vijana tuwe tuna ajenda ya pamoja kwenda kuwashawishi vijana washiriki katika chaguzi zijazo. Na vijana hao watapataje moyo wa kwenda kushiriki wakati wote tumewaaminisha nendeni mkapige kula, tutalinda kula, lakini watawala kwenye uchaguzi uliopita hata kula hiyo vijana hawakupewa fursa ya kupiga, walipola uchaguzi. Milango ya kufanya mikutano ya vyama vya siasa imefunguliwa. Sasa hivi zoezi la kuandikisha, kuna kata mbili zinaandikisha kule Rorya na kuna kata mojawapo, japokuwa baada ya hapo tutakuja Zanzibar kuanza zoezi la kuandikisha. Vijana tuna wajibu wa kwenda kuhamasisha vijana wakajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura, tukiwaambia neno moja tu, serikali imeshindwa kuajiri. Serikali imesababisha mtaani sasa hivi maisha magumu. Walisema zamani ukiwafuata vijana wakwambia mimi niache kula ugali wangu niende kwenye masuala ya siasa. Sasa hizi hakuna cha ugali mzee. Bei ya maharage ni sawa sawa na bei ya wali. Kwa hiyo ugumu wa maisha, ukosefu wa kukosa ajira, changamoto za maisha zitatuunganisha vijana tukiwa tuna sauti ya pamoja. Kwa hiyo ni lazima tutoke kama vijana, twende tukahamasishe vijana waende wakajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura, tukiwapa uzoefu kwamba hakuna nchi iliyopiga magoti ikaletewa ushindi mkononi. Vijana ni zaidi ya 60% Tanzania. Tukiunganisha nguvu yetu tunaweza kulisaidia taifa letu la Tanzania. Ila tukiendelea kuwa chawa wa mfumo, tutaendelea kubeba watu ambao hawatupendi. Asante.
Asante sana. Asante sana. Ulikuwa umebakishwa dakika moja, lakini ni vizuri unapotumia muda mchache. Tuchagulie anayefuatia.
Rehema Sombi.
Haya, Rehema, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Moderator, naomba unilinde kwa dakika moja niseme maneno mawili. Kwanza la shukrani kwa Maalim Seif Foundation pamoja na F&F kwa mwezi huu Novemba nimekuwa ni mnufaika wa mafunzo. Tarehe 5 nilipata mafunzo mpaka tarehe 7, lakini leo hii ni kwa mara ya kwanza tangu jana niseme kushiriki katika kumwenzi almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, kwa sababu miaka ya awali sikuwahi kushiriki. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini nijikite kwenye mada kama ambavyo imeainishwa na moderator na namna ambavyo amewishi iende, ni kwamba sisi kama vijana ndio injini ya maendeleo. Kama ni injini ya maendeleo kwa taifa lolote lile, na sisi yawezekana tusirifai mifano waliotueleza paneli zilizopita kwa experience na umri walionao, lakini sisi tuzungumze sasa, ila tukifuata historia inasema nini. Vijana wa taifa lolote lile wamehusika katika kuchagiza maendeleo kwa kufanya mabadiliko kulingana na changamoto zile ambazo zilizokuwepo. Wamekuwa wakibadili changamoto zile na kuwa fursa. Mathalan Tanzania tukitizama hata kipindi kile cha utumwa, hawa vijana walichukuliwa wenye nguvu na kupelekwa katika masoko huko ili mwisho wa siku wakafanya hiyo biashara ya utumwa. Lakini ukitizama katika kutafuta uhuru wa taifa letu, vijana hawa hawa pia wamepata kuwa mstari wa mbele kwenda kuhakikisha tunapata uhuru wa taifa letu. Lakini tizama sasa, kama ni kuchagiza maendeleo, kama ni kusimama katika kufanya vyama vyetu vionyeshe msimamo wa hicho chama husika, ni vijana ndo wanatangulizwa mbele. Hiyo ni historia kubwa sana ya namna ambavyo vijana wamekuwa wakitumika katika masuala kadha wa kadha. Lakini tuje katika logic, ambayo logic hii ni mantiki inayotokana na topiki hii ya kuonyesha kwamba vijana hawa wamepoteza ari ya kuweza kuchagiza ushiriki wa uongozi kwa maana ya siasa, lakini vile vile wamekuwa wapo affected na factor kubwa nne kama ambavyo topic imejieleza. Katika mada hii siasa na uchaguzi, siasa na uongozi imeelezwa tangu jana, kwa hiyo sitajikita kueleza maana ya haya maneno. Nieleze kuhusu uchawa. Uchawa namna ilivyo, chawa ni mdudu na uchawa ni kama pronoun. Sasa hili neno chawa, mara nyingi huyu mdudu amekuwa akikaa katika mazingira ambayo si safi, mazingira machafu. Chawa anaweza akawa kwenye nywele sana ama katika mavazi. Na mtu akiwa na chawa basi atakuwa akijikuna, hana utulivu. Ndivyo namna chawa anavyokuwa.
Na wataalam wamekuwa wakiwaita kama parasite, na wako species zaidi ya 5,000. Huo ndo uchawa ulipotokea, na leo hii tunazungumza uchawa. Zipo terms zingine zilitumika awali. Wapo watu waliitwa wabeba mabegi hapo awali. Kwa nini? Walijitokeza wanasiasa au watu tunawaita mabepari au wanyonyaji ambao walikuwa na pesa, wakarubuni makundi ya vijana wakawagawa katika pande za siasa. Mwisho wa siku wale watu wakawa wabeba mabegi, of which ndo uchawa ambao unaendelea sasa. Na wapo wengine wakaendelea kwenda far, wanazungumza kwamba kuna uchawa Pro Max, wengine wakasema kwamba kuna ukupe kabisa, kulingana na yule mdudu kupe pia namna alivyo. Lakini misingi ni nini? Tuna misingi ya taifa letu ambayo inahusisha uwajibikaji, uadilifu, haki, uwazi na ubunifu. Hichi ni kitu cha msingi sana kwetu sisi vijana kuishi kwa vitendo hii misingi. Lakini utumishi wa umma, nashukuru paneli iliyopita kupitia mwezeshaji wa katiba na ukatiba ameeleza vizuri namna ambavyo utumishi wa umma unaweza ukaongeza hii ari ya siasa na uongozi. Moderator ametuomba tueleze kwa uzoefu pia namna ambavyo hii ari inaweza ikaongezeka ama ikapungua kwetu sisi vijana. Mimi binafsi naiona ari ya vijana kushiriki siasa na uongozi inaongezeka kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa, nikitolea mfano wa kwanza kwa kutizama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana wanasema no research no right to speak. Ukitizama wale wenye umri wa vijana na kupitia pia kanuni ya umoja wa vijana naotoka mimi kwenye chama changu, tunamtem kijana kuanzia miaka 35 mpaka 40. Wale wenye miaka 40 kushuka chini wapo takribani 80 kwa idadi ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukiwatizama wenye 40 mpaka 45 wapo takribani 122. Kwa hiyo ni wabunge 202 wanaotokana na rika la 40 mpaka 45. Ila nimekuwa pia nikifuatilia mikutano ya hadhara kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan 4 R's, akihusisha reconciliation, resilience, reforms na rebuilding. Ameweza kuruhusu pia mikutano ya hadhara. Na nimekuwa nikifuatilia na kuwaona wanasiasa nchini, mathalan kaka yangu Zitto Kabwe kutoka ACT. Asante. Amekuwa akifanya mikutano ambayo washiriki wakubwa ni vijana. Ukimtizama Tundu Lissu the same, lakini ukitizama pia hata mwenezi wetu alioteuliwa juzi, utaona namna ambavyo wanaojitokeza kwa wingi kusikiliza ile mikutano inazungumza nini kwenye hadhara ni vijana. Lakini pia utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Maana awamu ya tano tulisema hapa kazi tu, sasa hivi tunasema kazi inaendelea. Na huku ukija upande wa pili wa muungano utakutana na uchumi wa bluu. Kwa hiyo wanaoshiriki kwa namna moja au nyingine ni hao vijana. Mikopo ya vyuo na vyuo vikuu, tukifuatisha historia, watu walikuwa wakiandamana, lakini leo mikopo inatoka na hakuna tena hayo maandamano. Hata pia chaguzi za marudio, lakini vile vile nikitolea mfano wa chama changu, jumuiya yetu tunalo tanuru ambalo linaoka hawa chipukizi. Tunaanza kuwaandaa ili waje kuwa viongozi na raia wema wa taifa letu. Lakini vile vile maono ya viongozi wetu wakuu wa taifa ya kujenga kesho iliyo bora kwa vijana. Kwa raundi hii ya awali naomba kuwasilisha.
Shukran sana Rehema. Nadhani sasa ile demokrasia ya kusema uchague anayefuatia, hauna uchaguzi, amebakia mmoja tu. Masud, karibu.
Asante Barwa. Kwa hiyo alibakia mmoja amepita kwa kishindo. Na mimi ni washukuru Maalim Seif Foundation kwa kuwaleta watu pamoja, kuwa na dialogue, watu hasa wenye misimamo na mitazamo tofauti. Na kwa sababu katika kutambulishwa hapa mliambiwa kwamba mimi ni wakili ambaye siko active katika siasa za chama chochote, maoni yangu yatajaribu kuwa holistic. Na kwa kuanzia, na ni mnasaba kabisa kwa sababu tunamwenzi kiongozi wetu almarhum Maalim Seif, nafikiri majibu mengi ya topic tuliyotakiwa kuikava sisi, yule Maalim maisha yake inatosha kabisa kwa jibu la haki tunayo yajadili hapa, kwa sababu in fact yeye misingi hii hakuihubiri, aliishi.
Kuna incidents kadhaa ningeweza kutaja, lakini niruhusu nitaje mbili tu. Na hii inaonyesha kwamba si tu aliona potential ya vijana, lakini aliwaheshimu. Siku moja nilikuwa katika radio fulani tunasubiri kwenda zamu yangu kuzungumza. Maalim akaingia na entourage yake watu kama 10 wanaelekea hivi, yeye akaelekea hivi, akasema subirini nikamsalimie Masudi. Masudi yenyewe ni mimi hapa. Na I was a nobody, lakini yeye kila mtu kwake alimheshimu. Kwa hiyo kuhubiri tu vijana tunawapenda, tunaamini, bila kuwaheshimu bado hajawatendea vijana haki, na Maalim hilo aliishi. Lakini mzee wetu mara moja nimewahi kuwa na different opinion na yeye. Siku moja tukapata fursa ya kukaa chini. Statement ya mwanzo kabisa akanambia, Obama ameniangusha. Baada ya kumweleza ya kwangu, baada ya kumweleza misimamo yangu, tukaondoka hapa tukiwa safi. In fact, kilichotokea baada ya hapo, kuna picha iconic ilipigwa, aliitumia Facebook profile yake kwa mwaka mzima. Yet mimi na yeye tulidiffer katika opinion na katika mwelekeo. Kwa hiyo kama tunataka kuwahubiria vijana, kama tunataka kumwenzi Maalim, haya ndiyo tuyaishi. Kwa sababu huenda huo uchawa unakuja kwa sababu viongozi wetu hamna tolerance na vijana. Naomba niunganishe kitu baina ya almarhum na marehemu mwingine Mzee Mandela. Mzee Mandela alipofariki, niliombwa, kuna watu walifanya tribute ya Mzee Mandela, nikaombwa niseme chochote. Nilisema huyu mzee ameondoka, I could choose to cry or praise. Yet nikasema yote hayo siyataki, sitaki kulia wala sitaki kuimba imba sifa zake. Nika choose kureflect huyu bwana aliishi maisha gani, na katika reflection nika hope kwamba the best way, na nikavaa kwamba the best way, au nikasema kwamba the best way ya kumwenzi huyo mzee ni kuishi maisha yake, na utaishi maisha yake vipi? Through service to others. Maneno hayo niliyosema December 2013 na yachukua na copy na paste naweka kwa Maalim. Kwa kama tunataka kumwenzi Maalim, tuwaheshimu vijana, tuwashirikishe, tuwasikilize hata pale ambako tunatofautiana. Sasa ushiriki, it's a fact kwamba ushiriki dunia nzima ni tatizo. Lakini vijana hawa tunataka washiriki katika siasa ya aina gani? Sisi wengine ambao tuko nje ya siasa, at times unaona vijana wanakaa kwenye viriri hapo, wanasema no, siwezi nikaenda nikawa kama hivyo, siwezi nikasimama nikazungumza hayo yanayozungumza. Sio wote, sio wote, lakini wale ambao tuko nje unafikiria mara kumi kumi kwamba je, niingie kwenye siasa? Kwa hiyo siasa ya aina gani tunataka vijana washiriki? Na ili washiriki, nafikiri kuna haja kubwa ya kutoa tumaini. Sijui tutaleta tumaini jipya, lakini nani atatoa tumaini hilo? Vijana ambao wako ndani ya siasa tayari, ambao wamepata opportunity. Vipi wanao inspire vijana waliokuwa nje? Je, wanawachochea na kuwachagiza waingie, au wao wamekuwa sababu ya hao vijana waliokuwa nje kukata tamaa? Sasa kuna swala la msingi sana, nalo ni swala la misingi. Tunaweza tukakaa mpaka kesho kutwa hapa tukasema vijana hivi, vijana vile, wanasiasa hivi, wanasiasa vile, lakini wanasiasa si kabila maalum au makhususi. Wanasiasa ni miongoni mwetu na sisi ni miongoni mwao. Kwa we need to go back to basics. Misingi, na misingi hiyo inaweza kuanzia kwenye familia na baadaye tukapata training hizo za leadership ili tufike tunakotaka kwenda. Vijana lazima wawe na sense of ownership na sense of purpose, na Mzee Butiku alizungumzia swala zima la character. Character affects judgment, judgment affects leadership. Vijana wawe na ownership and sense of purpose, vinginevyo tutazungumza mpaka mwakani hapa. Asante.
Asante sana.
Naona na microphones zinanigomea. Kila wakati nikitaka kuzungumza, kila microphone ninayopewa inakufa. Asanteni sana nyote wanne kwa hoja ambazo mmetuwekea. Lakini sasa mimi ninachotaka ni kupush back kidogo, halafu nitafungua kwa hadhira ili tuweze kuzungumza. Haya ambayo mnayasema, hata hii haipo. Hayo ambayo mnayasema yote ni mazuri, ni muhimu sana. Ni rahisi sana kuanza kulaumiana na kuanza kusema wametugawa, kama alivyokuwa anasema Twaha, wametugawa. Wamewagawa kwa sababu wameona kuna fursa ya kuweza kuwagawa. Rehema ametukumbusha umuhimu wa uadilifu, uwajibikaji na kadhalika. Lakini je, vinalipa hivyo? Havilipi. Ndio maana vijana wengine wataangalia kama vile ni ajira. Sense of purpose ni muhimu sana kutengeneza hizo sheria, ni muhimu sana tukaambiana kwamba tuzitengeneze, lakini tunafanya vipi ili tuweze kuzitengeneza? Tusipeleke lawama kwa wengi hapa ni wazee. Kwa hiyo ninawapointi hasa mstari wa mbele kwamba ndio wazee, ndio inawezekana wanastahili kulaumiwa, lakini wao wanakuwa wajanja, wanakuja kutumia fursa za yale mapungufu miongoni mwenu, ndio wao wanazitumia kama mtaji wa kisiasa. Na yule aliyekusababishia tatizo, je, inaingia akilini, inaleta mantiki kwamba awe sehemu ya nani, ya suluhu, sehemu ya solution yako? Mnaposema kwamba wametugawa halafu mnataka wawaheshimu. Masudi amesema kwamba wawaheshimu, wakiwaheshimu ndio na nyinyi mtajisikia kushiriki katika siasa, na wakati mkija kushiriki kwenye siasa nyinyi mnakuwa tishio kwao. Hasa kwa nini akuheshimu na kati yake kuheshimu hailipi? Kwa mimi nina push back kwamba naona hivi mnavyovisema havitawapeleka kule mnakotaka kwenda, bado mnaenda kuwapa mamlaka wao wawaamulie ninyi mustakabali wenu. Mimi nataka mpush back na mjitizame nyie wenyewe mtafanya nini. Sawa sawa. Haya, naomba mkiwa mnatafakari hilo, naomba nipokee mikono michache. Kipaumbele kwa vijana. Nitaanza na kijana yule pale, halafu nitakuja kwa kijana huyo hapo. Wawili kwanza. Ya yule pale, samahani.
Shukrani. Nataka kutoa mchango wangu kwa kucontextualize na hafla tulionayo.
Ungejitambulisha?
Sawa. Naitwa Amiri Hamisi, ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Na nita preface mchango wangu kwa dakika kadhaa, nita title kwamba Maalim Seif Mentorship.
Una dakika 2, huna dakika kadhaa.
Sawa. Maalim Seif Mentorship and Succession Plan. Tunajua our elder class wana hope na sisi sana katika kuchukua viatu vyao, lakini at the same time wanatakiwa wajue kwamba ujana unaturuhusu sisi, sio unaturuhusu customary, tunafanya makosa mengi sana katika umri wetu, na ikiwa ni moja ya sehemu ya kujifunza katika umri huu wa kutusahisha makosa hayo ni wazee wetu walioko juu kutuambia hii njia mnayopita sio. Lakini badala yake tumekuwa tunapokea mgandamizo na presha kubwa kutoka kwa wazee wetu, kitu ambacho ni nadra sana kukiona kutoka kwa Maalim Seif. Ameongea pale kijana mwenzangu. Mimi pia nina incidents mbili haraka haraka. Maalim Seif alikuwa ana succession plan yake kwenye mambo mengi, lakini pia alikuwa na mahususi kwa vijana. Mimi nimekutana na Maalim Seif mara mbili, mara zote akiwa ananishauri. Mara ya kwanza nimekutana naye mwaka 2020 tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, tulikutana Dar es Salaam. Akaniambia, ninakufahamu, niliona interview yako Clouds. Watu katika ile interview watu wengi walinisifia nilifanya vizuri, watu wanaonizunguka. Yeye akaniambia hukufanya vizuri kwenye 1, 2, 3. Ninakuambia siku nyingine ukifanya interview kama ile, fanya 1, 2, 3. Tangu pale nikawa nimejirekebisha.
Na kuongezea sekunde 30.
Zimeisha sasa hivi tu.
Dakika 2.5 zimeisha.
Mimi ninachokiomba niende kwenye mapendekezo. Wazee Mtuandae, tunakuja, mtuvumilie haya makosa tunayofanya, mtusahihishe, kwa sababu at the end of the day nyinyi tunakuja kuwapiki. Msitulaumu kama vile mmeshatengeneza vitu vikubwa mkatuachia tukavishusha. Pale mlipo na sisi tunakuja hapo hapo, mtu groom, tukue, msitugandamize. Tunawaomba sana. Sio kila mtu anakuja, vijana mmefanya hivi, kila ukimsikia waziri vijana wako hivi. Msio wasemaji wetu kwenye mambo mabaya tafadhali. Na wakubwa viongozi wa vyama tuchukueni kwenye ziara zenu, mtulee, sio mnatubeba tu tuenda kuwapiga picha. No. Sheikh, assalamu alaikum.
Asante. Asante. Mi bado nitaendelea kupush back pale pale. Mtuchukue, mtuvumilie, mtuandae. Jichukue mwenyewe, jiandae mwenyewe. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina anaitwa Rashid Habibu Ali, natokea Zanzibar University. Kwa kuwa tupo hapa kwa ajili ya kumwenzi Maalim, mimi moja kwa moja niende katika pointi ya wazee ambao kuwa ndio wapo katika safu ya mbele. Mwaka 1975 Rais Aboud Jumbe Mwinyi alikuwa mtu wa kwanza kumuibua Maalim Seif Sharif Hamad akiwa hayupo katika fomula yoyote, kwamba aingie katika system ya serikali, na kiufupi akawa ni kama mshauri wake katika harakati za chama na siasa. What I want to say ni kwamba wazee wana jukumu na wana wajibu wa kuwaandaa vijana kama kwamba ndiyo washirika wao wa leo, kesho na kesho kutwa. Asingekuwa pengine Rais Aboud Jumbe, leo hii tusingekutana hapa kusherehekea maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad. Lakini pointi ya pili, kwa umri wangu huu na kwa maisha yangu ambayo kuwa nimeishi, nilipata bahati ya kukutana naye Maalim uso kwa uso kwa ahadi ofisini kwake mara moja, nadhani ilikuwa 2018. Nililazimika kusubiri nje kwa dakika 15 akiwa Maalim anaongea na simu, na nilipoingia ofisini alikuwa na simu mkononi. Lakini licha ya udogo wangu nilionao, baada ya kufika tu pale aliweka simu yake chini na akaacha kila ambacho kuwa anakiendesha kwa wakati ule, akanisikiliza. Kwa hiyo wazee wana jukumu zito la kuwaandaa vijana kwa ajili ya harakati za leo, kesho na kesho kutwa. Na asante.
Shukran sana Rashid. Shukran. Naomba umpe dada huyo hapo. Unazungumza, unasambaza mic? Anifikiri wewe unataka kuzungumza. Nichagulie kijana, wape upendeleo kwa vijana kwanza.
Kijana,
Sawa, karibu.
nishaanza kuvuka ujana, mtanisamehe. Asante sana. Naitwa Abdalla Hija kutoka Zanzibar. Mimi nina maoni katika nukta hii na kuwashukuru vijana wenzetu waliotuwakilisha mbele. La kwanza, naomba niwaambie vijana wenzangu, tukubaliane kwa pamoja, kuna maeneo tumefeli kama vijana pale tulipoaminiwa na viongozi wetu hatukuprove vizuri, na ndiyo maana inafika wakati kama wana hofu kiasi fulani. Lakini hata hivyo, kwa viongozi wetu, wazee wetu, katika maeneo ambayo mmehisi hatujafanya vizuri, iwe ndiyo bakora ya kutuadhibu, msitupe nafasi. Hapana. Mbili, kwa wakati tulionao, vijana wengi tumekuwa hatuna maono na ubunifu katika nafasi zetu, pale ambapo tunakuwa katika idara zetu. Hata mfano aliyoutoa dada yetu kutoka CCM, kweli ukiliangalia bunge lina idadi kubwa ya vijana, ukiangalia serikali hata Zanzibar ina idadi kubwa ya vijana, lakini vijana hawa ukiwapima uwezo wa kujenga hoja, uwezo wa kutetea hoja hawana.
Hilo ndio tatizo ambalo kwa asilimia kubwa kwa vijana tuliopo Zanzibar. Kwa upande mwingine ni kwamba ili tuwe na mazingira mazuri ya kuwavutia vijana katika siasa, serikali na vyombo vyenye mamlaka hususan katika maeneo ambayo vijana wamekuwa wakiengage kwa asilimia kubwa, viache kupora maamuzi ya vijana. Kwa mfano chaguzi. Sehemu ya chaguzi ni sehemu ambazo vijana wengi wamekuwa wakielezea uhuru wao, wakishiriki kama ni sehemu ya jamii na ni uhuru wao, lakini uhuru wao umekuwa ukiporwa. Kwa hiyo imefika wakati vijana wanahisi hawana haja tena ya kushiriki katika engo kama hii. Kwa hiyo nadhani kama vyombo vitabaki kuwa huru, viache kupora maamuzi, idadi kubwa ya vijana watashiriki katika harakati hizi za kisiasa.
Asante sana.
Subiri la mwisho kidogo, samahani. La mwisho ni kwamba ni vyombo vya dola.
Na wewe unapora nafasi ya wenzako.
Vyombo niliomba ukiniambia niache mic nitaacha.
Sitakukataza waache, lakini nakukumbusha tu kwamba vile unavyosema waache kupora nafasi za vijana, na wewe sasa unavyozidisha unapora nafasi za wengine.
Basi ili nisiingie kama huko narejesha mic.
Malizia, malizia.
Asante sana.
Malizia sekunde 45, malizia.
Asante. Mimi nahisi kuna ishu ya vyombo vya dola ambavyo ni kwa kiasi kubwa imekuwa sehemu ya kukatisha tamaa kwa vijana na hata wananchi kwa ujumla kushiriki katika masuala ya kisiasa, kwamba vimekuwa vinatumia nguvu kubwa katika maeneo hayastahiki kutumia nguvu, na vimekuwa tayari hata kuua kwa ajili ya kulinda upande fulani. Hali hii inapelekea asilimia kubwa kwa vijana, kwa sababu vijana wamekuwa ni wahanga wengi katika maisha ya siasa, lakini imepelekea kwao vijana hata wazee wao na ndugu zao walio chini yao kukata tamaa kujiingiza katika siasa. Kwa hiyo kwa ujumla, kama yani vyombo vya dola vitaacha kuingilia kati, vitaacha kutumia nguvu katika mifumo hii ya kisiasa, wakatekeleza majukumu yao kisheria na kikatiba, na sisi wananchi tukatekeleza majukumu yetu kisheria na kikatiba, basi itakuwa na mvuto mkubwa kwa vijana kushiriki katika siasa. Asante sana.
Asante sana. Wakati maiki inakwenda kwa mwingine, Abdalla, mimi ningekujibu tu haraka haraka. Vyombo hivyo havitaacha kwa kuwa Abdalla amesema viache. Vitaacha kama kuna hatua fulani zitachukuliwa, lakini si kwa kusema tu kauli. Lakini kingine ambacho ningependa kupush back, afu vijana muweze kunijibu kama mnakubaliana na mimi au mnakataa. Kuna kawaida ile ambapo tunaona zama tulizopo sisi ndio zama ngumu sana, kwamba nguvu kubwa sana ya dola inatumika, sheria zilizopo ni kandamizi. Lakini na sipendi sana kurudi nyuma sana, lakini ukiangalia nyakati za ukoloni, utawala wa wakoloni na kadhalika, hali ilikuwa ngumu kuliko sasa. Lakini vijana waliokuwepo enzi hizo walishiriki katika yale mapambano, na wasingeweza kumwambia mkoloni acha kufanya hivi aache. Lazima kuna hatua ambazo inabidi tuweze kuzichukua. Ndio hapo ninapotaka ni wapush kidogo kwamba tuweze kuzungumzia hivyo. Sawa, tuko katika muktadha ambao ni mgumu ndio, lakini inawezekana sio kwamba ndio zama ama nyakati ambazo ndio ngumu sana. Je, tunatakiwa kufanya nini? Nataka kusikia zaidi au hata katika mifano, hata kama ni kitu kidogo tu ulichofanya wewe kuweza kuhamasisha vijana wenzako waweze kushiriki katika ufanyaji maamuzi katika siasa na kadhalika. Tusiongee juu juu sana, ni vizuri kuongea, lakini twende kwenye vitendo ili tuweze na sisi wenyewe kuwa kama kupeana ile inspiration ya nini ambacho mtu anaweza akakifanya kikapelekea kuchagiza vijana wengine zaidi wakashiriki. Karibu. Upande huu kama kuna mikono nitaruhusu pia.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Mohamed Busara, ni naibu katibu wa Ngome ya Vijana Zanzibar. Na mimi kwanza ni shukuru kwa dhati Foundation ya Maalim Seif Sharif Hamad kwa mchango huu mkubwa ambao unaoonyesha hapa kwa Kutukutanisha vijana mbalimbali, lakini watu wenye makundi mbalimbali, wanasiasa, na kuweza kupata mijadala ambayo hasa kwa vijana inatusaidia kutujenga na kutuimarisha zaidi. Mimi niungane na kakaangu Obama katika mjadala wa hoja hii ambao tunakosea wapi kama vijana. Kwa dhati kabisa na mimi nikiri kwamba nimekuwa mshiriki wa mikutano hii, huu ni mwaka wa pili, mwaka uliopita na mwaka huu, nikifikiria namna ambavyo tunamsifu sana kwa sifa ambazo zinastahiki Maalim Seif, imekuwa ni funzo kubwa na tosha kwetu sisi vijana kuweza kujisahihisha na kujirekebisha na kuiendea siasa na uongozi na utawala ulio bora hapa nchini petu. Mimi niseme kiufupi zaidi kwamba kuna masuala mawili najiuliza katika maisha ya Maalim Seif. Katika mahojiano yake aliyohojiana pamoja na Clouds TV, aliwahi kusema kama ataondoka leo, je, kuna warisi kawaacha? Hili suala akakiri kabisa kwamba kawaacha ni wengi na wapo wengi, na ni kweli kuna Maalim Seif wengi ambao wapo, lakini kwetu sisi vijana tunasaidiwa vipi na hawa Maalim Seif ambao wamekaa muda mrefu na Maalim Seif katika kujifunza? Je, hawa wao wanayaishi yale maisha ambayo kaishi Maalim Seif? Mimi nilipata muda mchache sana wa kukaa na Maalim Seif, lakini kiukweli ukikutana na Maalim Seif siku moja, kesho una hamu ya kuonana naye tena. Hamu ya kuonana naye haikwishi. Lakini viongozi wetu wa sasa wako tayari kutufunza na kutuelekeza? Kiukweli vijana tuna changamoto kubwa sana, na katika hizi ngome zetu, katika jumuiya zote za chama, hizi ngome ni matanuri ya kutengeneza vijana wapya katika uongozi. Hakuna budi, ni lazima vijana wakosee, kwa sababu hapa ndipo sehemu ambapo wanafunzwa. Lakini je, hawa viongozi wetu wanatufunzaje? Mimi nikiri kusema la ukweli, sometimes viongozi wetu wanadili sana kutushughulikia kuliko kuturekebisha. Unaweza ukaishi katika uongozi miaka 3 ama 4, hakuna kiongozi anakurekebisha ama anakutoa, ingawa wanajiona kwamba una kasoro, unakosea. Mfano mdogo niseme kwa vijana wa Kizanzibari. Vijana wengi wa Kizanzibari tatizo lao ni uzoefu wa kuzungumza, wa kukamata maiki.
Sekunde 30.
Hatuna uzoefu kiivo, lakini tunajengwaje? Kama changamoto za vijana wa Kizanzibari tunazijua, tunawajengaje? Kwa dhati kabisa hili nilichukue, niwashukuru kwa dhati Foundation ya Maalim Seif, wameliona, na mimi nimekuwa ni mmoja wa wafaidika wa mafunzo ya vijana 29 ambao tulifunzwa katika hoteli hii hii ya Golden Tulip kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 7. Lakini kwa hao viongozi wengine wote waliobaki, naomba tuchukue nafasi hii tukitoka hapa kwamba yale ambao waliofaidika na Maalim Seif iwe ni njia ya kuwafunza vijana na kuwarekebisha.
Muda wako umekwisha.
Asante sana.
Asante sana. Sasa nitaanza kuruhusu hata ambao sio vijana, maana umri tunaenda tunauongeza. Kule bungeni walisema miaka 40, Rehema kaongeza mpaka 45. Sasa na mimi siweki ukomo wowote. Yoyote sasa hivi anaweza kunyoosha mkono, atapewa fursa ya kuzungumza. Karibu. Mstari wa mbele hapo. Mic hiyo nyuma yako.
Asante sana. Asante mwenyekiti. Kijana wa zamani. Vijana wamejizungumzia wao madhara yanayowakuta, vitisho. Demokrasi demokrasi ni chachu ya maendeleo, sio kwa individuals tu, lakini kwa taifa. Tulipoleta mfumo wa vyama vingi ni kupiganisha fikra zikatiwa katika tanuri, kila mmoja akapata ule uhuru, akapata fursa. Fikra zinapogongana ndio tunachuja lililo bora. Sasa suala linakuja hapa, vijana katika hali ya hatari, vitisho, wanakaa upande.